Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza hapo jana kwamba nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru iwapo Israeli haitachukua hatua madhubuti ikiwemo kukubali usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa serikali ya Waziri Mkuu Starmer kuhakikisha amani ya kudumu katika ukanda huo.
The decision that we have taken today puts us on a pathway towards recognition.
Uamuzi ambao tumechukua leo unatuweka katika mwelekeo wa kuitambua Palestina.
We have seen the most horrific scenes. The time has come for a ceasefire.
Tumeshuhudia matukio mabaya sana.
The time has come to see those hostages released.
Ni muda wa kuwa na usitishwaji wa vita. Ni muda wa kuona mateka wote wanaachiwa huru na ni muda wa kumaliza mateso ya Wapalestina huko Gaza.
And the time has come to abate the suffering of the Palestinian people in Gaza. It is my sincere hope that the decision that we have taken today affects the situation on the ground and we get to that ceasefire, we get to those hostages coming out as soon as possible.
Ni matumaini yangu kuwa uamuzi ambao tumechukua leo utaleta ueni na tuwe na usitishaji wa vita na mateka waachiwe huru haraka iwezekanavyo.
Siku chache zilizopita, Ufaransa pia ilitangaza kuwa itaitambua Palestina kama taifa huru ifikapo mwezi Septemba, hatua itakayozifanya kwa mataifa ya kwanza kutoka muungano wa G7 kutambua taifa la Palestina.